Rais wa Marekani ana matamko anatoa duniani,
The president of America, he has a speech that is giving to the world.
lazima tutamsikiliza, tunajua atakachoongea ni Kiingereza.
We will listen, knowing what he will say is English.
Yapo matamko, lakini kwa lugha ipi?
Their speech, but with which language?
Ili ubadilishe matamko yako,
For you to change your speech,
lazima ujue lugha yako.
you must know your language.
Ili ubadilishe unachoongea, lazima kwanza ujue lugha unayotumia.
For you to change what you say, first you must know the language that you are using.
Unatumia lugha gani?
Which language are you using?
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Okay, tunamuona Mungu.
We see God.
Maandiko yanasema alipoamua kuumba,
The scriptures are saying, when he decided to create,
hakwenda kuchukua makatapila, hakwenda kuchukua koleo, hakwenda kuchukua chochote.
he did not go and take caterpillars. He did not go and take this pen. He did not go and take anything.
Alichukua lugha yake na matamko yake, akasema na iwe nuru,
He took his language and his speech and said, let it be light.
Yes.
ikawa nuru.
And it was light.
Na Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema,
And God said, and God said, and God said,
Yes.
Mungu akasema.
and God said,
Yes.
Wewe umesema nini?
what did you say?
Nakufa.
I'm dying.
Wewe umesema nini?
What did you say?
Nimekwisha.
I'm finished.
Wewe umesema nini?
What did you say?
Watu wananionea.
People are oppressing me.
Wewe umesema nini?
What did you say?
Wanauza nyumba yangu.
They're selling my house.
Yesu akasema, Yesu akasema na tuvuke twende ng'ambo.
And Jesus said, and Jesus said, let us cross to the other side.
Yesu akasema tangu leo mtu asile matunda kwako.
And Jesus said, since today, no one should eat fruit from you.
Na Yesu akasema hii lugha lazima muwe nayo.
And Jesus said, this language, you must have it.
Yoyote aliye na imani
Whoever has faith
atauambia mlima huu, toka hapo nenda kule, na itakuwa, na hakutakuweko neno lolote, hakutakuweko neno lolote lisilowezekana kwako.
will tell this mountain, come from there and go there, and it shall be. There won't be any word. There won't be any word which is impossible to them.
Yes. Yes.
Kuanzia leo nitakapokufundisha, utaanza kutamka na utakuwa unaamini
From today when I teach you, you begin to speak and you'll be
Yes.
na utaanza kupokea.
believing and you'll start receiving.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.